Scene tatu tu basi, na ya mwisho ambayo ni ya nne nyongeza itakuwa anapiga picha. Alright, welcome. Let's go. Wewe Ken. Kutoka. Pia ikae. Sasa yule kule.
Watoto wamelia huku. Waliniita kwa nini? Waliniita kwa nini? Kupoteza. Sibali kwanza.
Niko na mwanangu, njoo blaza, njoo. Nafikiri sio mgeni mbele ya macho yenu. Kwa support watu wengi sana, vijana wengi sana, ni mwanangu, tunafanya kazi kwa pamoja.
Yes.
Kila mmoja anaweza kusupport. Blaza Diki, karibu mwanangu, njoo mwanangu. Huyu pia ni blaza yangu ambaye amenishika mkono kwenye shida na raha, tunapambana.
Kabisa kabisa.
Anaitwa Mr.
Tunafanya mambo makubwa.
Antena.
Mr. Antena akiongea kidogo, azungumze kidogo, ana msanii wake mpya huyu hapa Starsha, wako na mwenzake yule pale.
Bwana, ni kwamba leo ni siku special sana ya shooting ya Starsha.
Jamani, hapa sijavaa, mnione nilivyokaa tu.
Unavyomuona, lakini pia niko na wanangu hapa. Niko na mwanangu Tolo, tumetoka mbali sana.
Hapa sijavaa, mnione nilivyokaa, nikivaaje?
Lakini pia niko na Charles Kivuruge. Presenter mmoja tu, presenter ni mmoja tu.
Hapa sijavaa.
Presenter ni mmoja tu.
Na waka kuwazidi wote, na waka kuwazidi na sija. Yeah, nyie.
Jamaa amedai kwamba amevaa boxer ashamuoa leo. Hebu mtu anga compare.
Haya, muangalie. Nimevaa kibox.
Toa hizo vitu, toa.
Haya, nani katoka?
Hivi ambayo nimeweka humu chini humu hivi.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Uko poa.
Jambo.
Sijambo.
Unaitwa nani?
Unaweza tena naitwa nani?
Jina gani?
Ile ile.
Nani?
Hilo hilo.
Sasha. Au sio? Hii nyimbo kwa ngapi?
Hii itakuwa ni ya kwanza kuposti mimi.
Unaposti kwenye channel ya nani?
Yangu.
Unayo? Ulifungua lini?
Sikia sasa, wewe tu subiri tu kazi tu iachia mna kingine.
Kwa hiyo umejipangaje mapokezi yake?
Mapokezi mazuri.
Mashabiki tayari ushawaambia lakini. Kwa hiyo vitu kama hizi location naona ni kali sana. Kwa nini iwe kali? Imegharimia shilingi ngapi?
Kwani wewe gari si ni hela?
Wewe.
Ni hela.
Umetokelezea bana. Hongera.
Asante.
Kitu kameendaje kwanza?
Kinini?
Aka kitu kanguo nguo mpaka kiatu hapo.
Hapa kina bei, hapo sio nimevaa eti nini na bei.
Unajisikiaje kwa location kwanza?
Ni raha. Niko
Na tena mara ya kwanza hivi. Unatisha.
Tolo kwa Tolo jo. Ongeza mwanga.
Kwa hiyo baada ya hii kuna nyingine.
Kuna zingine sasa, kuna nyingine, kuna zingine.
Kama ngapi? Kama ngapi?
Mtaona.
Okay, utatushirikisha na sisi.
Mtashirikisha.
Kuna yote umepiga na Diki.
Yes.
Kuna mtu anasema wewe ni msanii wa Diki kweli? Wewe msanii wake? Kwamba kakufundisha kuimba au ndio hivyo?
Hapana.
Na hii ngoma, hii nyimbo yako imeenda kwa jina gani?
Usiwe mchoyo.
Si mchoyo. Wa nini? Wa fadhila wa vitu gani?
Sijajiongelea mimi, naongea ambao wenye wapo, nawapa ujumbe ambao wapo kwenye mapenzi yani.
Mapenzi.
Yes.
Kwamba upo kwenye mapenzi.
No?
Sasa kwa nini sasa? Kwa nini upo kwenye mapenzi na kipindi unawashawishi wenzako?
Eti?
Kwa nini unawahamasisha ambao wako kwenye mapenzi na ingawa wewe haupo?
Hii ni kazi. Kazi tu kazi yani.
Haya bwana, labda kuna wengine yote ambao kuangalia pale unaweza kumwambia kitu gani?
Cha kwanza nawapenda. Cha pili ndio wafuatilie hizi kazi zangu ndogo ndogo. Labda Mungu atabless.
Sasha au Starsha.
Starsha. Yes.
Bwana, hapa ni Starsha leo ngoma yake fulani hivi inaitwa Usiwe Mchoyo. Iko hewani bana, nakwambia njoo YouTube utaiona. Tuko hapa mpaka baadaye sana, tuko location. Ndio ngoma yake ya kwanza kama ninavyokuambia. Ukitaka video zake nyingi nenda kwenye Starsha. Utazipata, zipo za kutosha. Au ndo ya kwanza?
Hiyo ndio nishakwambia ndio ya kwanza kuposti.
Makofi kwako. Jipigie basi makofi.
Mimi nyie mnipigie makofi.
Watu tuko hapa, tuko na director Tolu. Nakubali, niambie kaka.
Sana bro, sana bro.
Mishe vipi?
Amani ndugu yangu fresh.
Harakati.
Amani, nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo anasaidia kila kitu kwenda fresh.
Nilijua tu kama uwezi ukakosa hapa.
Uhakika nakosaje sasa?
Na kwa nini kwanza ukose?
Si ndio mimi nashangaa naambia si hapo uwezi ukakosa. Nafikiri ni kwenye kutengeneza ubora ile yale mwanangu.
Sawa, tumemaliza na hii tumekuja na nyingine.
Of course yes. Leo
Hapa maandalizi yake yako vipi na yenyewe?
nafikiri ni kama hivyo unavyoona, nashukuru wanangu wamenisupport na nini, kila nilichokuwa nakitaka kimepatikana ndani ya muda sana.
Amesimamia nani yote haya?
Brother Diki.
Diki. Au sio?
Kwa hiyo hapa ndo hivi kama maana Diki mara nyingi anasema huyu ndo mzee wa kutoa idea na ukiongea chochote akiwezi ikatoka. Kwa hiyo hii session inabaki hivi hivi au kuna namna itatolewa?
Hii itatolewa baada ya kazi lakini kwa sababu unajua huwezi kuviacha vitu, huwezi nini wanakuja wanachukua.
Si ndio hivyo unamshawishi pale, tunaweka geti bana, tunaweka mlango, vitu kama hizo.
Yaani kama Diki anakuwa mafanikio makubwa ni kwa sababu yangu mimi, kauli zangu na nini, kama amepata nguvu ya kupiga upango na nini. Kwa ni namna gani mimi najaribu kumshauria, namna gani brand kwenye sehemu zake ndio.
Hem, tuambie bana, wanaotuangalia pale, tunawaambiaje?
Ni kwamba tunaendelea kusababisha, tumeoa, tuko na Starsha watu support, Director Tolo nawapenda.
Diki upo kimya sana kiongozi. Asalamu alaykum.
Safi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum.
Diki ulikula futari, kumbuka ulifuturu.
Nilifuturu.
Kwa hiyo sasa lazima ujue.
Kwenye kufuturu tunakuwa pamoja. Shem vipi? Kaka mjomba. Njoo nyumbani bwana unishevu. Njoo nyumbani unishevu. Beti ipo huku, leta tu mashine nini na kila kitu. Sasa hivi uchukue boda hapo. Basi poa chapo basi mwanangu.
Diki. Bana, ngoma msanii wetu. Umejiandaje?
Mimi nimejiandaa kupromote kwa sababu ndo jukumu langu kama msimamizi wake. Watu tu wajiandae kumsubiri Starsha kwa ujio mkubwa sana kwa sababu hii ngoma ni kubwa sana na Starsha uwezo wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo watu wajiandae kwa kweli.
Hii nyimbo yake ya ngapi?
Hii ni first song, ni nyimbo yake ya kwanza kabisa kwanza kuachia akiwa chini ya uongozi wangu.
Kwa hiyo na kuna namna amesikia kwamba anaposti kwenye channel yake, na maana na ya kwake kabisa.
Yeah, tayari kila kitu kipo sawa.
Challenge vipi, mbona tujaziona mtandaoni?
Challenge amweze mkaziona sasa hivi mpaka ashute amalize. Akishamaliza ndo tunatangaza tarehe, baada ya tarehe ndo tunaanza kutupa challenge TikTok yake pale.
Okay, ina maana kuna muda itapostiwa, ina muda sana. Sio sasa hivi.
Kuna muda sasa subiri video imekamilika. Yaani video inaweza kukamilika ndani ya wiki hii. Ikifika Jumapili kule video ikakamilika, tunaanza Jumatatu tunaanza harakati za kwanza kufanya promotion.
Kinyozi wa nini babu?
Anakuja kunikokoa kidogo, ananishef, anatengeneza kidogo.
Kwa nini na ingawa
Kuna challenge nitashoot hapa ya nani ya mwana hivi ambaye amenishirikisha kwenye ngoma yake kwa.
Wanipe simu yangu.
Idea kumuita huyu mwana itoka wapi?
Sije nikaibiwa huku.
Huyu mdogo wangu, afu unajua tena mimi ndo nambeba mjini hapa.
Anani nambeba mimi.
Kwa hiyo mdomo yani shida
Nilivyokaa. Sawa, niangalie mimi. Niangalie mimi na yeye anayembeba.
ya kwa hiyo kutokea swala mimi linaloelekea kumpeleka lazima nimpigie simu nimsaidie.
Okay.
Yeah.
Uliona na fiti katika hiyo cast uliompa?
Yes, ana fit kwa sababu ukiangalia yeye muonekano wake, ukiangalia pia Starsha pale ni kama vile unani kwa urefu anaendana. Alafu ni mtu ambaye ni mjanja kwenye kamera, sio mshamba mshamba. Kwa hiyo nikaona no, ngoja ni unajua unaweza kumuita King Video akawa mshamba mshamba akawa anazubazuba kwenye kamera kuliko kufanya kile ambacho kinatakiwa.
Unamrushia mawe hata kama uko kule unamrushia mawe.
Hamna, huyu anajua. Yaani kitu ni kwamba anajua. Sio kwamba
Ila anajifanyisha.
kwa hiyo ndio hivyo mwanangu ya.
Pengine kuna wanao kutazama bana, unaweza kuambia kitu gani?
Wasubirie ngoma kubwa kutoka kwa Starsha, ni msanii wetu, msanii wa kike. Anakuja na ngoma inaitwa Mchoyo. Usiwe mchoyo. Yeah.
Bana, wewe ndo bosi au wewe ndo meneja au ndo msimamizi?
Mimi ndo meneja msimamizi.
Bosi sio wewe. Bana, nataka nimpe cheo kikubwa, sema wakakikataa. Bana, huyu hapa ni meneja wa Starsha.
Yeah.
Bana, leo ngoma yake iko audio bado.
Audio bado.
Okay, kwa hiyo tutapeleka moja kwa moja video.
Moja kwa moja yani.
Bana, tusubiri video ya Starsha. Make sure kama umeenda kusubscribe ukasupport binti yetu huyu ili azidi kujipa nguvu ya kufanya kazi. Unajua Diki ulimtoa wapi mshikaji? Mbona wa moto?
Yupi? Bange, unajua vijana pia wanavuta bange sana, ndo tatizo. Yaani vijana wako vizuri kwenye kazi lakini sasa unakuta wanachanganya maungaunga. Kijana kidogo akili zake.
Hivi una imagine kwamba angepiga Starsha na ule mwingine mwenzake, alafu kamuita Fekomada naye akashirikiana na mwenzake. Unaona hivi dengi kwaje?
Vurugu tupu. Vurugu tupu.
Ingekuwa ni makelele, sio kazi tena.
Kelele mno. Sio kazi tena, yani ingekuwa ni vurugu.
Nakubali.
Yeah.
Okay bana, tuko hapa bana, tuko hapa pande hizi. Kama unavyoona bado washikaji wanajiandaa hapa.
Sababu najiandaa huwa.
Nakuona baba. Nakuona.
Nipo.
Wewe ndio King Video.
Hemu zungusheni kamera muone nani anaweza kaa King Video hapa.
Lakini umetisha mwanangu.
Nimempoteza msanii, si unajua?
Hivi unaonaje ungekuwa tu muimbaji moja kwa moja au
Unajua kila mtu ana kipaji chake, afu mimi nikija kwenye uimbaji nitachukua nafasi za watu wengine. Kila mtu anaenda ugali wake.
umewaachia huko?
Nyamwezi.
Kwa hiyo uhakika wa kuua ngoma hii upo.
Mimi nahisi mpaka sasa hivi nishaua.
Hivi unahisi kwa nini wakutafuta wewe?
Waliona mimi nafasi yangu ni kubwa kwenye hichi kitu. Na nikija hapa labda utatisha kinyamwezi kabisa.
Afu waliona utawakusanyishia kijiji.
Kwanza unajua mimi ni hela, na unajua kabisa mimi ni hela. Kwa mtu unapotafuta hela unatakiwa ushirikiane na hela.
Kwa hiyo sasa usiposhirikiana na hela unakosa hela.
Unapotea.
Hebu mwanangu tupigie kwanza hesabu ya vitu vyako hapa.
Unafikiria sana.
Unadondoka kwenye shilingi ngapi?
Huu mguu bwana, huu mguu nimeagiziwa mbali sana. Siwezi kujua bei, sijui bei, sio Mungu.
Twende kwenye suruali.
Hapa suruali imetoka kwa Kingi Majenzi. Kwa pesa yangu mwenyewe nimenunua 37,000 hiyo.
Kuna kofia hapo.
Hapo kuna kepu hizo zinatokaga 25, 25.
25. Okay. Twende kwenye t-shirt hichi.
T-shirt bei ya kawaida 15.
Unadondoka nayo. Bana kuna miwani.
Hii miwani pia zawadi.
Zawadi. Kwa hiyo ukadirishi bei.
Bei siwezi kujua, siwe muongo, nikitaja bei hapa nadanganya.
Okay. Jumla tunaenda kwa shilingi ngapi? Jumla vyote.
Jumla hapo za kujumlisha hata wewe shule sijasoma.
Kama milioni hivi.
Milioni hatufiki, lakini ni hesabu za juu huko.
Sawa. Nadhani kwamba pengine kuna yoyote mnaweza akakuona kwenye video akapendezwa akasema natamani na mimi jamaa we king kwenye nyimbo yangu, unasemaje?
Mimi ukija na hela mimi nafanya chochote. Kwa sababu mimi nafanya vitu ambavyo vinatupeleka hapa sasa. Sote tupo nyumbani, tunafanya muziki wa nyumbani wa mkubwa. Kwa hiyo mtu hata akija akafurahiwa akaja tufanye ataongea na wakubwa zangu. Unajua mimi sipo mwenyewe, nipo na watu.
Kwenye hii ngoma utamisi nani akiwepo? Hayupo kwenye video utamisi nani?
Pilato.
Pilato. Hayupo.
Yupo hapa ndo kasimamia kupanga kodi hizi, si unajua Pilato Chris Viva.
Nakubali. Kafanye kwanza mwanangu. Okay.
Wala umeenda kusoma Mnyamwezi.